Sijawahi kukupenda, nilifanya kwa sababu ya kutusaidia. Sikupendi na huyu ndo mwanaume wa ndoto zangu.
Jennifer, kweli wanawake sio watu. Yaani licha ya maisha yangu yote kujitoa kukuhudumia, sikutaka kuharibia usichana wako. Nimekuheshimu kama mwanafunzi.
Nilimpenda moyo wangu wa kweli, nilitoa vyote bila masharti, lakini yeye hakujali hata kidogo, akaenda zake kama upepo wa jioni. Nilisema nakupenda, akanijibu kwa tabasamu la kejeli. Nilipolia akasema siwezi kulia na wanaume, akaniacha nikiumia kimya kimya. Binti Mara, Binti Mara.
Huo mwanangu. Yaani yule mzee ni muhimu sana mwanangu.
Mzee wako?
Yule mzee wangu yule bora mwanangu. Yaani mimi nakuwa yeye anatoa kitu, anatoa kitu mwanangu. Yaani mimi piga mimi akinikuta anatoa kitu ananiletea mambo ya zeshen mwanangu. Bwana ana
Wazee wengine ni jau,
Poa mwanangu. Mzee wako chao kishenzi mwanangu. Wewe kula ganja mwanangu.
unaelewa? Wewe mwanangu, wewe ishi naye, wewe nilipokupanga ili wewe ishi naye.
Mwalimu, habari ya asubuhi.
Salama kabisa, habari yako?
Ni nzuri. Za huko tokako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nasikia hapa shuleni kuna msiba.
Ya, tuna msiba wa mwalimu mwenzetu uliotokea jana, kwamba kuna mwalimu mwenzetu amefariki. Sasa sijajua kama unamfahamu.
Huyo mwalimu simfahamu.
Okay, nadhani kwa muda ambao umefika hapa umfahamu, huenda nikuonyeshe picha ya huyu mwalimu aliyofariki jana.
Mwalimu, hivi huyu mwalimu aliyokufa ni nani?
Na huyu mwalimu aliyofariki, mimi nasikia tu story kafariki, lakini mimi pia simfahamu. Ila kwa kuwa wenyeji wapo pale wale walimu, unaweza ukawauliza wakakuelekeza. Yeah.
Sasa.
Sawa.
Nahisi unaweza ukamfahamu mwalimu mwenyewe alifariki, picha yake hii hapa. Sisi tunaelewana. Nahisi alipokuja kufanya field hapa wewe ukuwepo. Na alifika kwa mkuu akafanya field, alipomaliza
Naweza nikamwona na mimi? Mwalimu, usi mimi.
hata za msiba na mwalimu ndo huyu, na leo ndo itakiwa aripoti.
Ngoja, wakati nimekuja niliongea na mtu. Da.
Lakini kwa taarifa nilizozipata kwamba alishambuliwa.
Ulishambuliwa?
Ndio taarifa nilizozipata. Sasa mimi nashindwa kuelewa shambulio lilikuwa vipi. Lakini hivyo basi, hebu kafanye maandalizi ofisini, then mimi niwajulishe walimu wenzangu jinsi ya kupata utaratibu wa kwenda msibani, sawa?
Basi sawa, lakini poleni sana jamani.
Okay, shukrani. Tutaonana baadaye.
Msitaki kuniambia kuwa mimi nimekufa. Mimi nimekufa kweli?
Mimi nimekufa. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Najuta sana kwenye maisha yangu. Kwa nini nilifanya hivyo kwa mtu ambaye alinijali na kunipenda?
Wewe mbona mapema sana leo? Nakuuliza wewe, mbona mapema sana leo? Nilishamwambia mwalimu kama kuna shida nipigie simu. Usikii?
Yule Moses kafariki. Ndio mama, ndio Moses.
Hivi ni nini ambacho kimenitokea kwenye maisha yangu? Na nilikufaje? Mbona hivi maisha yangu? Mbona changanyikiwa?
Jennifer, tambua mimi sijaua, lakini cha ajabu nafuatiliwa na maskari na kwenye tukio bila shaka wewe pia ulikuwepo. Sasa yani inakuwaje kwaje eti mimi naambiwa nimeua? Mimi nimeua saa ngapi sasa?
Naomba usinihusishe kwa jambo lako lolote. Sikuwepo na wala sikushuhudia chochote. Na ukumbuke nina mimba yako. Ondoka, ondoka, sitaki kusikia chochote kutoka. Ondoka. Ondoka.
Binti Mara.
Naomba uondoke kwenye maisha yangu. Umekuja kuniharibia maisha yangu kabisa. Yaani toka uje wewe kila kitu kimeharibika. Uondoke kwenye maisha yangu. Na kuchukia Jeff.
Jennifer, sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo kwa sababu na mimba yangu.
Sawa, niambie.
Kwa madai ya kijana anavyoeleza mtuhumiwa, anaeleza kwamba alimshambulia yule mtu kwa kumpiga na mti eneo la mgongoni Lakini kwa mujibu na ripoti za daktari nilizozipata, inasadikika mtu yule amepigwa eneo la mgongoni na kichwani na hatimaye kupoteza uhai. Kwa hiyo hatua hiyo bado tunaendelea na uchunguzi kama polisi na tunalifanyia kazi.
Unajua Fade, yule ni ndugu yangu, tena ndugu yangu wa damu. Sasa maelezo mnaonipatia naona ni yani hayana viunganishi ambavyo vinaeleweka, yani hayajajitosheleza. Hivyo basi ninamhitaji huyo mtuhumiwa uniletee jioni, nahitaji kufanya mahojiano na yeye. Kwa hiyo jioni ya leo niletee. Nadhani tumeelewana.
Kwa nini uliwadanganya polisi kuwa haukuniua?
Afande, mbona kama sikuelewi? Alafu unasema kwamba mimi nimeua na wakati huo mimi nakuona hapa. Sasa nimeua wapi na hajakuwa nini kupiga mti wa hapa mgongoni na nikakuacha huko mzima kabisa na nakuona tena hapa, afu unasema eti kwamba nimeua. Nimeua nini mimi afande?
Nikimtazama macho yake na mdomo wake vinazungumza ukweli. Mwili wake pia unasema kweli.
Basi sawa afande, mimi Jennifer nimekuachia, ila kuonea huru simtaki tena. Jennifer kuanzia sasa hivi ni wa kwako.
Na huyu Jenifa inabidi nianzie hapa kwa Jenifa.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Twende tena. Hiyo hapo. Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa. Moja, mbili, tatu, tunaondoka. Twende, twende tena. Alafu ma, alafu pa. Shaka sha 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 dendole mofa. Hiyo hapo. Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa. Moja, mbili, tatu, tuna ma a twende. Moja, hemo. Tatu. Sasa. Twende moja. Tatu. Ameondoka. Twende tena.
Lakini taarifa za daktari zinasema kwamba alimpiga mgongoni pamoja na kichwani.
Poa. Namuona yule teacher yule. Kwanza najiuliza mara mbili, yule teacher sasa kufa huyo.
Teacher gani? Sasa mtu anakufa
Hapa wani amuoni huyo amumfahamu. Alafu kingine huyu teacher na mind kinoma, yani na mind kinoma.
Sasa chali yangu kama una mind si tumindishe. Usiojua ni usiku wa giza afu si ndo giza wenyewe yani.
Afresh.
Kama vipi? Tumfike.
Tumfike.
Hapa kichwani vipi?
Binti Mara, binti Mara, niliharibu kukusahau, lakini moyo wangu hawezi.
Nuru ya asubuhi, ukanifanya niwe kivuli cha huzuni. Nilitoa moyo nikakupa bure, ukauchoma kwa maneno makali ya bure. Nililala nikilia, machozi yananivua, nilijaribu kucheka ila roho inanuna. Kila nikisikia sauti yako ni kama kisu kinapita moyoni.